Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Jumamosi, juma la tatu la Pasaka. Tunaendelea bado kusafiri na kutafakari yale yote yaliyotokea katika Uyahudi, yale yote yaliyotokea kwamba mwana wa Mungu aliteswa, mwana wa Mungu aliuawa, akazikwa na siku ya tatu akafufuka. Na baada ya hapo tunaona mtume kama Petro anafanya miujiza kwa kutumia jina la Kristo, anamfufua mama mjane aliyefariki kwa kutumia jina la Kristo. Lakini basi tuongozwe katika somo la tafakari na somo la Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 60 hadi ya 69. Siku ile watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia maneno ya Yesu juu ya mkate wa uzima, walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo, akawaambia, Je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mmonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwa kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo yaliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alikuja tangu mwanzo. Ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti? Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, bado katika ule wasiwasi wa wale mitume, bado katika ule wasiwasi wa ile jumuiya ya kwanza, bado hawajaamini kwamba sasa tuna mwelekeo wa namna gani. Lakini Kristo anapoendelea kuwafundisha na kuwatokea watu, wanazidi kupata uhakika, wanazidi kuimarika katika kukua katika imani. Na ndiyo maana hapa sasa wale wanafunzi wakiongozwa na Petro wanathubutu kusema, wewe ndiwe mtakatifu wa kweli, na kwako ndio kuna maisha tele, kwako ndio kuna uzima wa milele. Ndugu zangu katika Kristo, mimi na wewe tunaweza kufika katika hiyo hatua sasa, kusema sasa tuende kwa nani zaidi? Kwamba ina maana sasa hatumuhitaji kitu kingine zaidi ya kumuhitaji Kristo mwenyewe, Kristo ambaye ndiye njia halisi, Kristo ambaye ndiye ukweli, na Kristo ambaye ndiye aliyetuletea uhai, tena uhai ulio kamili, kama tunavyopata katika somo la Injili ya Yohane ile sura ya 10 na aya ya 10. Na tunaambiwa pia Roho ndiyo itiayo uzima, na hii Roho ndiyo Kristo mwenyewe alituletea. Sasa tunaposubiri Roho Mtakatifu kuja kutuimarisha tangu safari yote tuliyoiona, tangu kuteswa, tangu tumeanza kufuata zile njia za msalaba, tukaja mpaka Ijumaa Kuu, tunaona ni safari ya ukombozi wa mwanadamu, ni safari inayoogopesha na ni safari ambayo inatia matumaini baada ya kupata ufufuko na kupata maisha mapya. Kumbe ndugu zangu katika Kristo, pamoja na wengi miongoni mwa hizi jamii ambazo bado hatujamtambua Kristo, ni sisi kazi, ni majukumu yetu, ni jukumu letu sisi ambao tumeshamtambua na kumfuata Kristo, tuzidi kuomba neema yake ituangazie, tuzidi kumtambua na tuweze kuweka matendo yetu zaidi, ili matendo yetu tunayotenda tuweze kumtukuza Mungu kwa yale matendo yetu, nasi tutakatifuzwe kwa yale tunayoyatenda, ili basi wao ambao bado hawajamtambua Kristo waweze kuvutwa, kupata mvuto na yale matendo mema ambayo tunayatenda.
Waweze kuona kuna mwanga na mvuto kwa wale ambao tayari wanamwishi Kristo. Sisi wenyewe kwa wenyewe hatuwezi, lakini tukishirikiana na neema ya Mwenyezi Mungu, tukikubali kujiweka chini na kujikabidhi kwa Mungu, tunaweza tukatenda na tunaweza tukawavuta wengine wakaona ule upendo, wakaona ule utamu wa Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, hata wanafunzi wenyewe wanakubali kwamba haya maneno ni magumu kweli kweli. Kumwambia Myahudi ale mwili wa mtu, anywe damu ya mtu, kwa maneno ya kawaida, kwa akili ya kibinadamu inakuwa ni ngumu sana kuyaelewa. Lakini tungetambua kwamba kama Roho ndiyo itiayo uzima, tungetambua haya ni maneno ambayo Kristo anatuambia ndani ya roho zetu, anatuambia juu ya uzima wa roho zetu. Ndio hapo tunaweza tukatambua kweli, kumbe anachotuambia hatuhitaji hata kujitenga naye, hatuhitaji kukimbia, tunahitaji zaidi kumkimbilia kuliko kumkimbia. Na ndiyo maana Petro, ambaye inaonekana ndiye aliyekuwa na busara kuliko wote, anasema sasa Bwana, twende kwa nani? Tutakimbia kwako, twende kwa nani? Kumbe nasi tunaungana na Mtakatifu Petro kusema sasa Bwana, tuende kwa nani wakati kila kitu kinapatikana kwako? Ni sisi, mimi na wewe, labda hatujajua kwamba ni kitu gani kinapatikana kwa Kristo, ni kitu gani ambacho tunacho, thamani yetu ni ipi, thamani ya imani yetu ni ipi, na tunapaswa kuitumiaje. Na hii kujua ni kwamba ni kama Kristo alivyotuambia, hatuwezi kwenda kwa Kristo kama hatujavutwa na Baba. Na hiyo ni nguvu ya neema ambazo tunajipatia kwa kupitia sakramenti mbalimbali, kwa kupitia mafundisho ya kanisa, kufahamu kwamba tunapaswa kupata katika lipi. Ndugu zangu, tunapoongozwa na tafakari hii hasa inayotupeleka katika sakramenti ya Ekaristi, ni kwa macho ya ndani tunaweza tu kumtambua Kristo katika umbo la mkate na divai, na ni katika macho ya ndani tu tunaweza tukaamini katika hilo, na huo ndio ukweli ambao Kristo amekubali kubaki katika maumbo ya mkate na divai, na ndiyo sakramenti ya Ekaristi ambayo kwenda kuipokea. Kila mtu anaalikwa kwenda kuipokea katika usafi wake, katika hali ya neema ambayo sasa ni hiyo ndio inayotupatia uzima wa roho zetu, na damu yake inayotupatia uzima wa kutuliza kiu zetu. Hiyo sakramenti ya Ekaristi ndio inatupatia afya ya roho zetu. Roho inakuwa katika afya, katika umbo ambalo tunatamani. Unapokuwa na afya ya roho, na mwili pia unakuwa na afya. Kumbe ndugu zangu, tuombe hiyo neema katika tafakari hii ya somo hili la leo, tuweze kumtambua Yesu katika sakramenti ya Ekaristi. Nazidi kuwatakieni mwendeleo mzuri na mategemeo mazuri katika kumsubiri Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Tumsifu Yesu Kristo.